Sanaa nchini? Lakini pia ni upi mkakati wa serikali katika kukuza sanaa ya filamu pamoja na muziki? Asante.
Asante. Yale matatu yameshatimia, tumpe nafasi Mheshimiwa Rais ayajibu.
Naam. Nashukuru. Nianze na la ndugu yetu aliyezungumza kwa mtandao kutoka Pemba juu ya tunawasaidiaje watalii ambao wako hapa Zanzibar ambao nchini kwao kuna vita. Anazungumzia watalii wa kutoka Ukraine na pengine Urusi. Ni kweli kwamba eneo hilo ni eneo muhimu kwetu sisi kwa sababu tunapokea watalii wengi sana kutoka upande huo. Na taarifa nilizokuwa nazo, kuna watalii wa kutoka Ukraine kama 900 sasa hivi wako Zanzibar na hawawezi kurudi kwao. Wameomba msaada ili serikali iweze kuwasaidia. Hawawezi kuendelea kukaa katika hizo hoteli kwa sababu hawana fedha, lakini tumeanza mazungumzo. Wale wenye hoteli pamoja na serikali tunazungumza kwa jinsi gani tutawasaidia hawa mpaka serikali yao itakapopata uwezo wa kuleta msaada. Kwa hiyo kuna makubaliano ambayo yameanza kuonekana ya wenye hoteli kuwapa msaada bila kuwachaji, lakini na serikali kuwaangalia wale wenye hoteli kwenye upande wa kodi. Kwa hiyo tunazungumza na tukipata mwafaka basi tutaeleza ni kitu gani tunafanya, lakini ukweli ni kwamba tunaona umuhimu wa kutoa msaada kwa watu ambao kwao walioko kwao sasa wanaondoka. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu rudi kule ndani. Ni lazima tutafute njia ya kuwasaidia.